Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mwingine ambao Bwana anatupa kuweza kumfanyia yeye ibada, ibada za Morning Glory kutoka katika kanisa letu la VCCT. Na kama ilivyo ada, siku za Ijumaa tunakuwa na ibada zetu zinakuwa online. Ibada zetu za Morning Glory tunafahamu inakuwepo Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumanne mpaka Alhamisi tunakuwa tuko nyumbani mwa Bwana na tuko live. Lakini Jumatatu na Ijumaa inakuwa ni online peke yake, kama ambavyo Ijumaa ya leo tupo. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo nimeipata kuweza kusimama katika siku ya leo, lakini pia napenda kumshukuru baba yetu na mama yetu ambao wamenipa heshima hii kubwa ya kuweza kusimama katika siku ya leo na katika wiki yote hii katika ibada za Morning Glory, jinsi ambavyo Mungu amekunipa neema kuweza kusimama. Na katika siku ya leo nikukaribisha katika ibada yetu ya leo, na tumekuwa na somo ambao tumetembea nalo toka siku ya Jumatatu. Kwa yule ambao umefuatilia, unafahamu tunatembea na somo linaloitwa kupanuliwa kwa kanisa au kanisa kupanuliwa, tukiwa katika mwezi ambao tunamwamini tena Mungu, ambao tutakuwa na mkazo kwa habari ya kupanuliwa, enlargement, neno ambalo Bwana ametupa katika kanisa la VCT au madhabahu ya VCT toka mwanzoni mwa mwaka, na ambalo neno tunatembea nalo katika mwaka huu. Na katika wiki hii tunaangalia katika aspect moja ya kupanuliwa ambayo ni kupanuliwa kwa kanisa. Tunaendelea kumwamini Mungu ataendelea kutupanua, na mimi ziko shuhuda nyingi za mtu mmoja mmoja ambaye ameona kupanuliwa, na tumeshasikia shuhuda nyingi za kutosha ambazo watu wanamshuhudia Mungu jinsi ambavyo amewa enlarge katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Katika kadhalika tunataka tumwamini Bwana pia habari ya kanisa, na tumemwona hata Mungu hakika akifanyia enlargement ya kanisa katika mwaka huu. Kiwemo tunamshukuru Mungu kwa habari ya ujenzi ambao unaendelea wa hekalu, Bwana ameendelea kuonekana, na maeneo mengine ambayo Mungu hakika ameendelea kutenda, akiendelea kuli enlarge au kulipanua kanisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo. Basi moja kwa moja tutakwenda kusoma maandiko yatakayokwenda kutuongoza katika somo ambalo tutaliangalia siku ya leo. Na katika siku ya leo tutatoka kitabu cha maandiko yetu Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 43 mpaka 47. Biblia inasema, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Mstari wa 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kishirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kulingana na haja ya kila mmoja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisoma siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana anasikiliza neno lako hili, anasikiliza maneno ambayo Bwana umeachia kupitia neno hili. Asante kwa kuwa utasema nasi kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na katika somo hili ambalo tumekuwa nalo toka Jumatatu, tulianza hasa kwa kuangalia nini maana ya kanisa. Na kama ulikuwa hujapata fursa ya kuweza kuangalia katika mfululizo wa somo hili, ni kutie moyo ukafuatilie. Kuna mambo naamini kabisa ya msingi ambayo naamini Roho Mtakatifu atakwenda kukufundisha, Roho Mtakatifu atakwenda kufunulia katika yale ambayo tumekuwa tukiyatazama toka siku ile ya Jumatatu. Na katika vitu nitarudia kwa ufupi sana yale ambayo tumekuwa we have been covering to recap yale ambayo tumekuwa tukiangalia toka siku ya Jumatatu. Tunasema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo maana yake, lakini pia inaweza ikawa ni watu wa mahali au ikawa ni dhehebu au kusanyiko fulani kwa maana ya kanisa la mahali pamoja, yote yakimaanisha kwamba ni kanisa. Na nikatoa kitu kingine au nikasema kitu kingine kwamba kumbuka, kufanikiwa kwako kunategemea na kufanikiwa kwa kanisa lako au kufanikiwa kwa kanisa. Kanisa linavyofanikiwa ndivyo sisi tunavyofanikiwa. Kanisa linavyoinuliwa, kumradhi, kanisa linavyoinuliwa ndivyo nasi tunavyoinuliwa. Kwa hiyo kama tunajua kwamba kuinuliwa kwetu kunakuwa determined na kiasi gani kanisa linainuliwa, hatuta underestimate kupanuliwa kwa kanisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sisi tukapata kwenda kuona kupanuliwa kwa dhahiri katika maisha yetu, kwamba Mungu ambaye ametamka kwamba anakwenda kutupanua, na kama anakwenda to enlarge us, ametamka katika madhabahu yake na neno ambalo tumeliamini, Kwa nini? Kwa sababu limetamkwa na nabii wake, lakini pia limetamkwa katika madhabahu yake, na hiyo madhabahu ndio sehemu ya kanisa. So ili tukapata kuendelea kuona kwamba tunapanuliwa zaidi, we see more of enlargement in our lives. Tunataka pia hiyo madhabahu ambayo imetamka ikaendelee na yenyewe kuinuka, ili ikaendelee kutu back up katika kuendelea kuona enlargement ya maisha yetu. Ndio maana nikasema you can never underestimate kupanuliwa kwa kanisa katika kupanuliwa katika maisha yako wewe binafsi. Huwezi ukapanuliwa zaidi ya kanisa lako. Huwezi ukasi, you cannot see enlargement more than your church. You can only go to the extent where your church can see enlargement. Unaweza ukaenda tu mpaka kile ambacho kiwango ambacho kanisa linaweza likaona kuongezeka au kupanuliwa kwake. Sasa jana tulianza kuangalia kipengele kimoja cha muhimu sana kwa habari ya mambo ambayo mambo gani, maeneo ambayo kanisa linaweza likaona kupanuliwa kwake. Naanza kuangalia hiyo aspect. Na kabla ya hapo, siku moja kabla ilikuwa ni Jumatano, tuliangalia kwa habari ya vitu ambavyo vinaweza vikazuia kwa habari ya kanisa kupanuliwa. Kati ya mambo ambayo tuliyatamka, sitarudia kuyatamka, na kama ulikuwa hujafuatilia kafuatilia. Kati ya vitu siku ya Jumatano, siku ambacho kitu ambacho nilitamka mojawapo ambacho kinaweza kikazuia kupanuliwa kwa kanisa, ambao Mungu anatumia watu ili kulipanua hilo kanisa, ni pale ambapo watu hawafahamu nini ambacho wanapaswa kukifanya ili kanisa likapate kuweza kupanuliwa. Kama mtu hafahamu, atafanyaje? Akifahamu hajui anapaswa afanye nini, hatambui wala haelewi anapaswa afanye nini, atatendaje kitu asichokifahamu yeye mwenyewe? Na kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe hafahamu, hawezi akafanya kitu sahihi. Na hata kama akifanya sahihi, atakuwa amebahatisha kwa leo. Kuna chance kubwa sana kwamba mara nyingine atakosea kwa sababu hafahamu ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukafahamu yote ambayo Bwana anategemea tuyatende, kwa sababu la sivyo inawezekana nikakuta kwamba nabomoa, alafu katika mtazamo wangu na mawazo yangu ndio najenga. Naongea na watu maneno fulani kwa habari ya kanisa, kwa habari ya mtu fulani, alafu katika ufahamu wangu nikafikiri kwamba najenga, katika ufahamu wangu nikafikiri kwamba ni kitu chema, lakini kumbe kiuhalisia ninabomoa, ninaharibu kazi ya Mungu, ninaharibu kanisa. Na ndio maana vizuri sana wakati wote ukafahamu kitu unachokitenda, ukawa unapaswa kuwa na ufahamu ili ujue kila unachokitenda kama kweli kinachangia kwa habari ya kulijenga kanisa. Na ndio maana kaja na kipengele kingine kuweza kufahamu, angalau tufahamu kwa sehemu mambo, sehemu ambazo kanisa linaweza likaona its enlargement, likaona kupanuliwa kwake, kukua kwake, kuongezeka kwake, ili kuweza kujua how do I align myself katika kuendelea kutaka kuona kukua kwa kanisa. Jambo la kwanza tuongea siku ya jana, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, tuongea kwa habari ya kuongezeka kwa idadi. Ndio sehemu ya kwanza ya sehemu za kanisa kupanuliwa, ongezeko kwa idadi. Tukasema katika Matendo, katika mistari ambayo tumeisoma ya Matendo ya Mitume, mstari ule wa 47 anasema Bwana akalizidisha kanisa. Sehemu ya pili ya mstari huo, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa sehemu ya kwanza kabisa kwa habari ya kuongezeka ni kwa habari ya kuongezeka kwa idadi. Na kama tunataka tuone kwamba kanisa it's enlarging, lazima liwe ni kanisa pia ambalo linaongezeka kwa idadi. Watu wanaookoka, watu wanaookolewa wanaendelea kuongezeka. Na hata kiuhalisia sio watu kama ambavyo hata baba ameendelea, mchungaji wetu kiongozi ameendelea kututia moyo kwamba hebu endeleeni kualika na kuleta watu nyumbani mwa Bwana, hasa wasiookoka. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanapokuja nyumbani mwa Bwana ndipo tunapoona ile halisi ya kukua kwa kanisa au kuongezeka kwa kanisa. Kwa sababu if people are just moving from another church coming to your church, watu wanatoka katika sehemu moja ya kanisa kwenda katika sehemu nyingine, kanisa kama mwili wa Kristo haujaongezeka. Ni kweli katika kanisa kama context ya kanisa la mahali pamoja, kusanyiko linaweza likaita kwamba limeongezeka, lakini kwa maana kubwa ya mwili wa Kristo, wala mbinguni hakuna sherehe. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu, Lakini sio kanisa mshirika ambaye amehama kanisa moja kwenda kanisa jingine. Najua ziko sababu nyingine wakati mwingine unakuwa nazo za msingi sana kuweza kutoka katika eneo moja kwenda nyingine. Ziko sababu nyingine, ziko sababu huwa ambazo za msingi sana mtu anaweza akafanya hivyo. Ninatambua hilo na naliheshimu hilo. Lakini ambacho nataka kusema kwamba kuongezeka hasa kwa context kubwa ya kanisa ni pale ambapo kuna mtu fulani ambaye alikuwa hajamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, naye anamfahamu. Ndio maana kama tunataka sasa tuendelee kuonekana kuongezeka katika maisha yetu binafsi, tukitaka kwanza kanisa likapate kuendelea lenyewe lipate kuweza kuongezeka, tutasimama katika kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Kanisa kama kusanyiko la mahali pamoja kama VCCT, tumekuwa tukitiwa moyo mara nyingi sana kwamba hebu tuwaambie watu habari za Yesu Kristo. Na nafahamu tunakwenda mwezi wa 8 ambao ni mwezi wetu wa Go. Najua tutakwenda kufundishwa na kukumbushwa mengi kwa habari ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Lakini kwa ufupi nikukumbushe kwamba moja ya eneo la kanisa ambapo naweza nikaona enlargement yake ni kwa habari ya kuongezeka kwa idadi. Nasi kwa sababu hiyo tusimame katika kuhakikisha kwamba tunafanyika sehemu ya watu kuongezeka kidadi katika kanisa la Mungu. Tutaenda tutawaambia watu, tutahubiri habari njema, tutakaribisha watu nyumbani mwa Bwana. Hata kama tumeshindwa labda kumshuhudia mtu, basi mlete nyumbani mwa Bwana. Yamkini Bwana akakutana naye katikati ya ibada, akampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tumemwona Mungu akitusaidia katika madhabahu hii. Karibu kila Jumapili kuna watu wanaokoka. Karibu kila tunapofanyika ibada kuna watu ambao wanakuja kwa Yesu. Yamkini ukimleta na akakutana na neema ya wokovu. Na kumbuka, unapowaleta watu kwa Yesu iko baraka kubwa. Iko baraka kubwa sana. Mungu anasema katika maandiko, anasema Rumi 10:15, ni mizuri kama nini miguu ya mtu apelekaye habari njema. Kwa kama Mungu anasema ni mizuri, ina maana huyu mtu anayo baraka. Kwa kila mtu unayemleta kwa Kristo, let me tell you, iko baraka mbinguni. Na Mungu analipaje hizo baraka zake? Huwezi ukajua. That's where you may be seeing enlargement in your personal life because you have invested on the enlargement of the church. Jambo la pili, sehemu ambazo kanisa linaweza likapanuliwa ni kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu na matendo yake ndani ya kanisa. Kumbuka, sisi hatuwezi neno lolote bila ya Mungu. Na maana ya kanisa ni Mungu kuonekana ndani ya kanisa. Na kwa sababu hiyo, ili tukaone kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ni pale ambapo tutaona udhihirisho wa matendo ya Mungu ndani ya kanisa. There are moments where we forget. Tunataka aonekane Mungu katika maisha yetu si binafsi. Tuonekane udhihirisho wa nguvu za Mungu in my individual life. Only me as me. Bila kuwaza kwamba, kumbuka, kama ni mafuta ya udhihirisho wa nguvu za Mungu inashuka kutoka kwa kanisa, ndipo inashuka hata kwangu. Sasa mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba I can be more spiritual than my church. Never. I can be more spiritual advanced than my own church. Let me tell you, that's not the case. Hizo ni principles za Mungu. Utakuwa kwa viwango ambavyo kanisa lina operate, na ndio maana you can never outgrow the church, kama ambavyo nilisema pia jana. You can never outgrow the church. Ndio maana kama tunataka kuonekana Mungu akituongeza, tunataka tuonekane pia kanisa likiongeza na tuone udhihirisho wa nguvu za Mungu. Hatataka tukuwa na makusanyiko ambayo hatuoni udhihirisho wa nguvu za Mungu, miujiza, matendo ya ajabu ambayo Mungu anayatenda. Tunataka tuendelee kuyaona. Na haya, kumbuka mtumishi wa Bwana, ili tukapate kwenda kuyaona haya, ili haya yakapate kuanza kutimilika, ni lazima tusimame, kwa sababu hayatokei automatically. Na ninafahamu kwamba kizazi hiki ni kizazi au majira haya ni majira ya mataka kuona matokeo. Ni kizazi cha matokeo. Mtu anataka aone matendo ya Mungu. And that's why sometimes people are moving from one place to the other. Anataka aone nguvu za Mungu. Just pam, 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 in the morning mambo yametendeka, amekwenda pale asubuhi yameshatendeka. But let me tell you, when it comes, inapokuja kwa habari ya Mungu, utendaji wake, anatenda katika principles zake. Na cha kwanza anataka watu watulie kwake ili apate kudhihirisha nguvu zake. Na kama tunataka ina maana tumuone Mungu, cha kwanza ambacho kanisa linapaswa kufanya, kwa sababu kumbuka Mungu anadhihirishwa katika utakatifu. Kwa cha kwanza kabisa ni lazima tukae katika utakatifu. Mtu mmoja, kumbuka, anaweza akachafua kanisa zima. When you as an individual hausimami, kama mimi binafsi sisimami sawa sawa, let me tell you, naweza nikasababisha Hata utendaji wa Mungu ndani ya kanisa usiwe jinsi ambavyo Bwana alikuwa amekusudia, kwa sababu iko dhambi, iko uovu. Mtu mmoja ambapo unawezekana hujasimama, hujatembea jinsi ambavyo unapaswa kusimama na kutembea, ukawa unaathiri kanisa. Na unapoathiri kanisa, you expect on the other side your individual life you'll see enlargement. On the other side you are sabotaging the work of God. Unaharibu kazi ya Mungu. Halafu sehemu nyingine unategemea kwamba Mungu atakwenda atabariki maisha yako binafsi. Wakati mwingine sio halisia. Na kwa sababu hiyo, kama tunataka tuone enlargement ya maisha yetu, tunatamani tuone enlargement ya kanisa, na enlargement ya kanisa mojawapo ni kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sisi tufanye nini? Basi tukae cha kwanza katika utakatifu. Tembea na Yesu sawa sawa. Shika neno la Bwana. Linda moto wa madhabahu. Ishi maisha ya usafi na uchaji, ili moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Moto wa madhabahu unavyoendelea kuiwaka zaidi, ndivyo tunavyoendelea kuona baraka za Mungu katika maisha yetu binafsi. Tutake kuona nguvu za Mungu katika maisha yetu, wala tutakaa na kutaka kuwa kama spectators. Nakumbuka siku za nyuma, mtu mmoja niwahi kumtamka hata hapa, Mungu alikuwa ameweka neema juu yake. Kwa tukienda kwa habari ya kwa kama mtu ana mapepo, tukianza kuombea, yule bwana alikuwa anakaa pembeni anatuangalia. Mnaomba, mnasumbuka dakika kadha wa kadha, mnakemea pepo, labda hajatoka. Alafu yeye alikuwa baada ya muda anakuja anasema, haya, tulieni, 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 tulieni. Haya, kaeni pembeni, kaeni pembeni. Mnakaa pembeni. Anaambia yule mwenye pepo, haya, pepo, unanifahamu mimi? Ile pepo kanaanza, nakuamuru kwa jina la Yesu, toka. Dakika moja na kweli alikuwa ameondoka. Ai, naamini kwamba Mungu alikuwa ameweka neema juu ya mtu huyu ya kuweza kufanya kitu kile. Na bahati mbaya sana akawa anakebehi hawa wengine. Wakati mwingine anaongea maneno ya kukebehi hawa wengine. Kwa sababu Mungu ameweka neema kwake, yeye badala ya kusimama katika kutaka kuona huo udhihirisho wa nguvu za Mungu, kama Mungu ameweka neema kwake, atake kila mmoja yamkini apokee hiyo neema ambayo Mungu ameweka juu yake, ili kanisa kwa pamoja likapate kuweza kusimama na kuwa na moto ambao utakwenda kugusa maeneo mbalimbali. Ndio maana hata sisi tunatiwa moto, tutaki kuona moto ukiwaka, sio katika eneo fulani, kila mmoja ndani ya kanisa akiwa kama mwali wa moto pamoja, tukisimama pamoja inakuwa ni moto ulio mkubwa na kwenda kuona matendo makuu ya Mungu. Lakini kama tunataka kuendelea kuona pia, hatutaacha kuombea madhabahu, hautaacha kuombea watumishi wa Mungu, baba yetu na mama yetu ambao Mungu amewaweka, na watumishi wengine wote wa Mungu na kanisa lote kwa ujumla, kwamba Bwana alizidishe, tukaone udhihirisho wa nguvu za Mungu, tukaone matendo ya makuu ya Mungu. Hatutakuwa na kuwa spectators, kuangalia tu kama watazamaji kwamba mbona hivi, mbona hivi. Sisi tutatamani kwamba tuone Mungu anatenda. Lakini jambo lingine, sema ambao kanisa linaweza likaona kupanuliwa kwake ni kwa habari ya huduma na utumishi. Na ni huduma kwa kanisa, lakini pia huduma kwa jamii. Kumbuka kanisa liko duniani na liko lina kazi ya kutenda, liko lina kazi ya kufanya. Haliko hapa just for existing. Liko kwa ajili ya kugusa maisha ya jamii, kugusa maisha ya kanisa lenyewe kwanza, lakini pia kugusa maisha ya watu wote duniani. Na kwa sababu kanisa liko hivyo, ndio maana hata kama kanisa liko huduma mbalimbali ambazo tunafanya. Huduma moja wapo zikiwa za ndani ya kanisa, katika ibada ambazo tunazifanya ndani ya kanisa. Kila mmoja afanyike sehemu ya kile ambacho Bwana anakitenda. Kama ni kwa habari ya ibada, Mungu mwingine amempa kuweza kuimbisha, mtu mwingine ameweza kuweza kuwasha vyombo, mtu mwingine amempa kuweza kufanya kila mmoja kwa sehemu yake aweze kutenda, tukapate kuwa na huduma ambayo inafanyika kwa habari, kwa mfano ya ibada. Lakini zaidi ya hiki ambacho tunakifanya nyumbani mwa Bwana, pengine ikawa hata nje, ambapo yanatugusa maisha yetu mtu mmoja mmoja kama kanisa. Kanisa ndio maana tunasimamaga pamoja, hata mtu wakati mwingine anapopita ikiwa ni katika furaha, ana harusi yake, ana jambo la baraka, tunasimama wote pamoja, tunafanyika sehemu ya ile furaha. Lakini wakati mwingine mtu anapopita katika majira na nyakati za huzuni, kanisa pia linasimama pamoja na mtu huyu. Na nikutie moyo, kwa sababu ndio kazi ya kanisa. Na flourishing na enlargement of the church katika hii aspect ya huduma ni pale ambapo tutazidi kuona kanisa likigusa zaidi maisha ya watu, likiendelea pia kuhuisha maisha ya watu, Mungu akaendelea kuhuisha maisha ya watu kupitia kanisa. Sasa kutia moyo kwamba Kama nataka kanisa endelea ku enlarge katika hiyo aspect, na wewe endelea kufanyika sehemu, ikiwa ni kusimama pamoja na wanaofurahi, kucheka pamoja na wanaocheka, au kulia pamoja na wanaolia. Kuwa sehemu ya kanisa, kila ambacho kinafanyika, be part of it. Lakini pia wakati mwingine kanisa letu pia huwa linakwenda inaenda nje zaidi ya kanisa au wana Mungu, inakwenda inagusa mpaka jamii. Wakati mwingine tunakwenda hata kwenye charity days ambazo huwa tunakwenda tunazifanya siku za hisani, ili kwenda kugusa, ambao ndio kazi ya kanisa sasa. Enlargement sasa ya kanisa ni ambapo ilikuwa inaweza ikagusa to this extent, unakwenda sasa kanisa linaweza likaenda mbali zaidi ya pale ambapo ilikuwa inaweza ikagusa. Za tatu, baba alinipa heshima ya kusafiri pamoja naye kwenda Singapore, na tukawa tumeenda katika wiki ambayo wanaita wiki ya umisheni pia wiki hiyo. Na moja ambacho alikuwa anakifanya ni kanisa ambalo mtumishi wa Mungu Bishop Dominic aliyekuja kutuhudumia hapa mwezi wa 5 anatoka. Walichokuwa wanakifanya, walikuwa mmoja alikuwa anakifanya wanasema cha umisheni, wakawa wanachangishana pesa za kwenda kusaidia. Kulikuwa kuna watoto ambao wanajua wao katika mazingira magumu katika mataifa mengine, wakachanga hela nyingi sana ambazo wanasema wanataka wapeleke vikaguse, ni nje ya taifa lao, nje ya bara lao, bara lingine kabisa ambalo wanataka waende wakaguse maisha ya watu huko. Na ndio hasa kazi ya kanisa, kugusa maisha ya watu, kusaidia watu. Sasa wewe fanyika pia sehemu ya hicho ambacho Mungu anakuwa anakitenda. And I was so excited kuona katika kanisa ile Mungu alinipa heshima kuwepo na kuona jinsi ambavyo watu walikuwa wanatoa kwa moyo wa furaha, moyo wa kupenda, wanataka wafanyike sehemu ya ile kitu ambacho maana hata wengine wetu tulikuwa tunaandika malengo ya mwaka, na yamkini wako wengi ambao waliandika, Bwana nataka katika mwaka huu katika eneo la fedha na mali ukaniongeze katika hivi na hivi na hivi, kaongeze biashara yangu, kaongeze kazi yangu, kaongeze cheo changu, kaongeze 1 2 3 kwa habari ya fedha na mali, kwa sababu as individuals pia tunahitaji Mungu akaonekane kwamba kuna enlargement katika eneo la pesa na mali. Hali kadhalika hata kanisa natakiwa pia ku see the enlargement katika eneo la fedha, pesa na mali. To see the enlargement ili likapate kuweza kufanya mambo mengi zaidi, kama ambavyo sisi tunatamani tuwe nazo zaidi pesa ili tuweze kufanya mambo mengine pia mengi zaidi. Kwa sababu hiyo, kama tunataka tuone hivyo, tuwe sehemu ya kuona kanisa, kuona enlargement ya fedha na mali, kumtolea Bwana. That's where the church can see enlargement. Kama Bwana anatuongeza, tunataka tuongeze, Bwana atupanue, basi pia tufanyike sehemu ya kupanuka kwa kanisa kwa habari ya fedha na mali, kumtolea Bwana kwa uaminifu, kuleta matoleo na sadaka mbele za Bwana, kumtolea Bwana, yamkini ikawa ni pesa na mali na au katika jinsi nyingine, ili kuhakikisha kwamba, au mali ya jinsi nyingine, kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Inahitaji pesa. Nimesema hata mfano ambao nimetoa ambao nilikwenda kule Singapore, jinsi ambavyo changa pesa nyingi sana, dola nyingi sana ambazo wanataka waende wakapeleke umisheni, kupeleka umisheni, kupeleka hiyo kwenda ku impact the world. Hautakwenda hivi hivi bila pesa. Ili kanisa likapate kuwa more impactful, inahitaji kuwa na pesa pamoja na mali. Likapate kutimiliza malengo iliyo nayo, inahitaji pesa na mali. Kama kanisa la mahali pamoja, kusanyiko la hapa VCT, tunafahamu kwa mfano tuendelee na project tuliyo nayo ya ujenzi. Kama ambavyo tunataka Mungu akapate akaonekane kwa bali ya kudhihirisha uweza wake na kudhihirika kwetu kwa bali enlargement ya sanctuary ambayo tunaijenga. Kumbuka sanctuary hiyo inajengwa kwa fedha na mali. Sasa ili ikapate kuweza kufanikiwa, lazima niwe sehemu sasa ya kile ambacho Bwana anakijenga, the enlargement of the church through the sanctuary construction. Lazima pia nifanyike sehemu yake, nimtolee Bwana. Hiyo sehemu lingine ya kanisa kuweza kuongezeka. Sasa tutakuja mambo machache sana kwamba unapomtumikia huyu Mungu, unaposimama katika kutimiliza kazi yako kwa habari hasa ya kanisa, naomba nikukumbushe kwamba iko baraka. Iko baraka kubwa. Na kikubwa tu wewe taka sana kufanyika sehemu ya kile ambacho Bwana anakitenda, kile ambacho Bwana anakifanya. Kama Mungu ametupa kufanya kitu fulani ili kanisa likapata kwenda viwango vingine, hebu simama ili Mungu akabariki maisha yetu. Simama katika utakatifu, simama katika uaminifu, simama katika uchaji, tekeleza yote ambayo Bwana anataka uyafanye. Kama kuna vipawa, kuna karama, kuna huduma, kuna utumishi Mungu ameweka ndani yako, Vitumie kwa ajili ya kulijenga kanisa. Katika Efeso anasema na katika Wakorinto pia Mungu ametoa wengine kwa huduma mbalimbali ambazo zimetamkwa, mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Ametamka na karama ambazo zimetamkwa pia katika Wakorinto ametoa. Anasema Bwana amezitoa kwa ajili ya kuliimarisha kanisa. Not for sure. Chochote ambacho Bwana amekupa, hata uwezo wako mkubwa wa kufikiri kuliko watu wengine, hekima kubwa ulionayo kuliko watu wengine, ni kwa sababu ya kulijenga kanisa. Uwezo wako wa kupambanua ulio mkubwa sana kuliko mtu wengine, unaweza ukaona vitu tofauti kabisa na wengine ambavyo wanaona. Hicho umepewa na Bwana kwa ajili ya kulijenga kanisa, kuliimarisha kanisa. Simama pamoja na kanisa. Ufahamu ambao Mungu amekupa, unawezekana ndio unataka upate kuweza kusaidia kitu fulani ndani ya kanisa, eneo fulani la utumishi, ili Bwana akaendelee kujitukuza ndani ya kanisa lake. Mungu anasema katika Yeremia 48 mstari ule wa 10, amesema amelaaniwa mtu aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Sisi Bwana atupe neema kwamba tusifanye kwa ulegevu. Anasema ule mstari wa 10 nilikuwa nafungua sehemu ya pili, anasema na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana, sehemu ya kwanza, kwa ulegevu. Sisi hatutafanya kwa ulegevu kwa sababu tunataka tuone enlargement of the church. Hatakuwa sehemu ya hao, tutasimama. Na ukimtumikia Mungu iko faida. Msikia mfano pale aliposema Rumi 10:15 pale tuliposoma kwamba ni mzuri kama nini ya mtu apeleke miguu ya mtu apelekae habari njema. Kwa maana nyingine anachokisema kwamba huyu mtu amebarikiwa anayemtumikia Mungu. Tena anasema katika Yohana 12 mstari ule wa 26, maandiko yanasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukimtumikia Mungu, maandiko yanasema Bwana atakuheshimu. Na nini heshima ya Bwana? Ukiheshimiwa na Bwana ina maana ni baraka. Ukiheshimiwa na Bwana ina maana kuona enlargement katika maisha yako binafsi. Kama tunataka kuendelea kuona enlargement katika maisha yetu binafsi, cha kwanza, interest yetu ya kwanza iwe ni kutaka kuona pia kanisa nalo linaona enlargement yake. Na kanisa litaona enlargement yake kupitia maisha yetu sisi binafsi. Nataka kuona, napomalizia, enlargement katika kanisa la mahali pamoja kama kusanyiko ni kweli, katika kanisa kama dhehebu ni kweli, kama kanisa letu la TAG, lakini kanisa kama la mahali, yamkini kanisa la Tanzania tutamani kuona kuwa kwake, lakini pia tutaka kuona kanisa kama mwili wa Kristo wote ambao Maandiko yanasema alilolinunua kwa damu yake ya thamani Mungu mwenyewe. Tutake kuona kukua kwa kanisa na tuwe tayari kupigana na mtu yeyote ambaye ataonekana katika namna moja au nyingine anataka kuliharibu kanisa. Bwana akubariki unapokwenda kufanya yote haya, na kanisa linapokwenda kuona enlargement, na Bwana akaendelea kukuletea enlargement wewe. Leo unapoendelea kuomba kwa habari ya enlargement ya kanisa, na Bwana pia akaendelee kuachilia enlargement, kupanuliwa katika maisha yako binafsi. Bwana akubariki. Naamini kwa somo hili tuendelea kusimama katika uaminifu kutaka kuona kanisa likiona enlargement yake, na kwa kufanya hivyo Bwana pia akakudhihirishie enlargement ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ngoja nimshukuru Mungu. Baba mwema, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na wema wako. Umetupa neema Bwana katika wiki yote hii. Tumekuwa tukiangalia somo la kanisa kupanuliwa. Asante kwa ajili ya yote ambayo Bwana umetufundisha. Nami ni maombi yangu kwa kila mmoja ambaye amesikiliza somo hili, lakini hata yule ambaye hajasikiliza, Bwana, ndani yake Bwana ukaweke kujua thamani ya kanisa na jinsi ambavyo kanisa linahitaji kuona enlargement yake, na jinsi ambavyo mmoja mmoja anaweza akafanyika sehemu ya to enlarge your own church, kufanywa kuwa mtumishi wako ili kulijenga kanisa lako. Na asante kwa kuwa Bwana kupitia watu wako kusimama kulijenga kanisa lako, utajenga pia maisha yao, utaonekana katika maisha yao. They will see enlargement of their lives in the name of Jesus. Asante Bwana kwa kuwa na kanisa lako, kwa kuwa ni kazi yako Jehova, hautaiacha, utaendelea kuwa pamoja nayo siku zote. Na kama ambavyo umeahidi kuwa pamoja na kanisa lako hata utimilifu wa dahari, asante kwa kuwa Bwana utaendelea kujidhihirisha.
Utukufu na sifa ni vyako uliye Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana, ukapate kuwa na siku njema. Unaweza ukamtolea Bwana katika namba zile ambazo zimekuwa zikipita hapo chini katika skrini yako ili kumtolea Bwana sadaka yako. Uwe na siku njema, ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.